Kweli anayemwamini Mungu, najua Mungu anatenda yaliyo makuu. Sijategemea, ingekuwa kwa akili zangu nisingeweza chochote, lakini Mungu amenipigania vitu vingi. Tumefunga maombi yale ya mwisho mwisho ya siku 3 kavu, sijawahi kufunga hata siku moja, lakini Mungu alivyonishindia, mama yangu akasema ushafungaga kweli? Maana niliaga kanisa kwa nimesafiri, nilikuwa Kigoma. Kwa uwezo wake Mungu amenitetea mpaka nimefika mahali hapa. Mama yangu akanitia nguvu akasema, hebu simama na Mungu wako kama unavyoniona na mimi ninaomba usiku na mchana, na mimi naamini na wewe utashinda.
Amen.
Nikajiungamisha, nikampigia Samueli simu, nikamwambia mtumishi, maombi kweli ya siku 3 yapo? Akaniambia yapo mtumishi. Nikaomba, jamani, usinyamaze kwangu Mungu, nitetee. Nilivyofungua yale maombi jamani, Mungu alichotenda siwezi nikasimulia. Najua Mungu amenipigania yaliyo mema.
Amen.
Barikiwe sana kanisa la Shilo na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Yaani Mungu akupe siku nyingi na kuishi milele.
Amen.
Amenitetea yaliyo magumu yangu.
Amen. Amen. Unaona alikuwa mbali lakini akafuata ratiba za huku. Kwa hiyo ukienda hata Kariakoo ushasahau ratiba za hapa. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tumesimama kama familia, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo amekuwa akitutendea. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya mwezi uliopita. Kuna mambo ambayo nilikuwa namshirikisha Mungu kwa habari ya familia yetu. Namshukuru Mungu yamefanyika ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo namrudishia sifa na utukufu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kunisaidia kumaliza mwaka wa pili wa masomo. Tulianza wengi lakini tumemaliza wachache. Wakati tunaanza mwaka huu darasani kwangu kuna wanafunzi kama wawili wamefariki. Lakini namshukuru Mungu sisi tumebaki tupo hai, sio kwamba tunatenda mema. Naamini ni kwa ajili ya uaminifu wake. Lakini pia namshukuru Mungu wakati wa mitihani hii ya mwisho ya kumaliza muhula niliugua, nikawa napanga niende hospitali, nikawa nikiomba na nakuwa na matumaini kwamba kesho nitaamka mzima. Lakini matokeo yake kila nilikuwa nikiamka nakuwa naendelea kuumwa na niko kwenye mitihani na nilikuwa nashindwa kusoma, nikinama kichwa kinakuwa kinamimina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wenzangu walikuwa wakikesha wanasoma, mimi lakini siwezi. Namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Nilikuwa nikienda kwenye mitihani nilikuwa nafanya vizuri. Kwa mpaka nimemaliza, namrudishia sifa na utukufu kwa kuwa kwa akili zangu nisingeweza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi pia na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa neema na kibali na uzima pia ambao naendelea kuwepo nao. Namshukuru Mungu tangu nimefika mahali hapa naendelea kuona mkono wa Mungu ukiendelea kusimama ndani ya maisha yetu. Siko mbali sana na maneno yaliweza kutamkwa dakika 2 zilizopita. Namshukuru Mungu sana, maana sio kwamba sisi ni wema sana mbele za Mungu, bali tunayaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Hawa ni ndugu. Huyu ni mdogo wake na Tito. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami napenda kumshukuru Mungu. Juzi Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 7 mwanangu ametimiza miaka
Ni kama shetani alikuwa ameandaa vita kwa ajili yangu kwa habari ya uchumi, mifugo. Walianza ng'ombe wanakufa tu, mama ananiambia sio kuna ndama yako mmoja amekufa. Nikachukulia labda kawaida. Lakini kana jiuliza mbona ni masika? Mbona wameshiba kwa nini? Sijakaa vizuri. Akaambia na mama wa mtoto naye amekufa. Kila kitu kikanichanganya kidogo. Siku moja nimekaa nikamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini mbona mimi tu haya mambo? Nashukuru Mungu pia ametuvusha salama. Jina lake libarikiwe.
Amen. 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 Twende chap chapu kwa kifupi ili tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu anayotenda juu ya maisha yangu. Wiki iliyopita nilienda nyumbani kwa mama yangu. Mama alikuwa ananiambia anaumwa sana. Akaniambia nimeambiwa hospitali na uvimbe tumboni kwenye mapafu. Nikamwambia mama, sio uvimbe huo, kila siku tunachezea ila tunaenda hospitalini. Mimi nikaenda. Usiku wake tukaanza kufanyia maombi mimi na wadogo zangu. Wakati tunamwombea, nimeshika tumbo lake, mimi nimefumba macho huku namwombea. Akaanguka. Alipoanguka wadogo zangu wakashtuka wakakimbia, na mimi nikaogopa maana sijawahi.
Wewe unatoka Shilo tena unaogopa mapepo.
Sijawahi kumwombea mtu mpaka
Unayo mamlaka tayari.
akaanguka. Alipoanguka nami nikaogopa, nami nikakimbia tena.
Sasa hao wana wa Skewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoondoka nikaenda sebuleni, nikajisikia vibaya sana, mama tumemwacha ndani.
Hatari. Kwa hiyo wameanzisha vita hapo wote mbio. Sasa sijui inakuwaje. Mgonjwa anajihudumia mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika sebuleni nikajisikia vibaya sana, nikaanza kumlilia Mungu, nikaanza kumwomba Mungu msamaha, nikarudi tena ndani, nikaanza kumwombea mama. Nilipoendelea kumwombea nikamshika kichwa, nilipomshika kichwa tena nikaanza kumwombea. Nilipoanza kumwombea nikasikia sauti nasema, yani mamako ana roho ya, yani katupia roho ya ukichaa. Nikaanza kumwombea, nilipoanza kumwombea hayo maombi nikashangaa tena akaanza kupiga makelele. Alipopiga makelele akaanza kunisukuma, niachie, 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 niachie. Mimi nishapona, ninakwambia niachie. Yaani mimi sikuelewa. Nikaendelea tu kumwombea. Tukamaliza yale maombi siku ya pili Jumanne, nikaendelea tena jioni tena tukaanza maombi tena. Ni tumbo lake likawa yani linajaa linajaa. Nikaanza kumwombea tena, nikasema leo siogopi. Nikaanza kumwombea tena akaanguka tena. Tupo na wadogo zangu, nikamwambia msiogope, tukaanza kumwombea. Nikashika tumbo lake nikaanza kumwombea kifuani. Maana anasema akiwa anatembea hivi, yani anajisikia kama kichwa kinazunguka, yani anataka kurudi, yani kukimbia. Nikamwombea. Jumatano nikamwombea pia, nikarudi kwangu. Jumamosi akanipigia, nikawa namuuliza kila siku, mama unaendeleaje? Akasema ule uvimbe uliokuwa tumboni, yani tumbo lilikuwa kubwa, ukibonyeza hivi yani unasikia kabisa kuna uvimbe. Lakini baada ya hapo yale maombi mamangu amepona.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Safi kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kikweli namuona Mungu sana juu ya madhabahu. Namshukuru Mungu kwa kunileta kwenye madhabahu, maana Mungu ametenda mambo mengi sana juu ya familia yetu. Mungu amefungua milango ya elimu. Elimu kwetu ilikuwa imefungwa, ameifungua. Ndugu zangu sasa hivi wanaenda viwango vingine. Mungu amefungua lango la ndoa lilikuwa limefungwa. Hivi ndoa yani Mungu anatenda vitu, yani mpaka anashindwa kuelezea jinsi anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mungu ameleta amani kwenye ndoa. Wazazi wangu ilikuwa haina asipende.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Jamani, alilipuka mapepo. Na mapepo akasema wiki yote wanamuwinda asisikilize somo linaloendelea hapa kanisani. Na wakasema huyu nyie hamjui, huyu ana kusudi kubwa la Mungu, kwa sababu wakati anatakiwa yeye azaliwe, baba na mama tuliwaachanisha kwa miaka 5. Fikiria mmeachana, mnafikiri mmeachana kwa akili zenu, kumbe kuna mtoto anatakiwa azaliwe. Anasema lakini hatujui kilitokea nini, wakarudiana tena akazaliwa. Alipotunga mimba kakamchelewesha tumboni miezi 11. Sasa saa hizi lile kusudi limetimia, ameokoka, anaomba, anasema kwa kuomba kwake akiwa hapa kule kaua chui wa ukoo ambaye alikuwa analinda ule ukoo, kaua. Anasema kulikuwa na mti wa ukoo tulikuwa tunafanyia vikao, kaukata. Sasa mti nasikia umekatwa mpaka rohoni mwilini, kwa sababu huyu anasema alipigiwa simu na ndugu zake, wakamwambia ule mti usiokatwa hapa pale nyumbani juzi umekatwa, kumbe ulikatwa kwanza rohoni na maombi ya huyu mwilini walimalizia. Kwa hiyo waliongea mengi, siwezi kuyasema yote hapo, lakini wanachopingana nacho ni kile ambacho Mungu alikiweka. Ndio maana walimwachanisha baba. Angalieni mnapoachana mkafikiri mmegombana nyinyi, kumbe kuna mtoto anatakiwa aje aliyebeba hatima ya watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amemfungua. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Suzana Mwampamba, natokea Mbeya. Nilianza kuumwa toka mwezi wa 12, ugonjwa wenyewe haueleweki. Kumbe ni roho ya mauti ilikuwa inanifuatilia. Lakini hadi kutembea nilikuwa siwezi kutembea. Lakini namshukuru Mungu ameniondolea mauti.
Amen.
Nilipofika hapa siku ya kwanza, ambao waliniona japo sikujitambulisha, na leo wananiona niko tofauti.
Kabisa kabisa.
Mungu amenitendea mambo makuu sana.
Hebu tumpe Mungu utukufu.
Wangapi tulimwona ile siku anakuja mara ya kwanza kabisa? Alikuwa kuna mama alikuja naye, yule mama ni mtu mzima, lakini sisi tulijua yule mama huyu tulijua ni mama yake. Alikuwa yani bibi si bibi, yani jamani, shetani anatesa watu. Alikuwa anaonekana kibibi cha miaka mingi sana. Alikuja na mama mmoja anashiriki ibada za katikati. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukajua yule mama ametembelewa na mama yake. Kumbe yani huyu ni binti mdogo. Mnaona leo sura yake, wale mliomwona juma ngapi? Mnaona alivyo tofauti eh? Endelea kushuhudia.
Toka mwezi wa kwanza walikuwa wananiwinda, wanataka kuniua. Walikuwa wanapanga kabisa na tarehe kusema tumuondoe tarehe 5 au tarehe 6. Nilitoka Mbeya nisafiri na mtoto wangu, gari nileta hivyo darasa la 5. Yaani wakati nipo kwenye gari nilikuwa naona kabisa roho ya mauti kabisa. Yaani nikikaa muda mwingine naona kabisa kitu kinakuja kinanikaba hadi huku na mgongoni kinanishika. Nakuwa nashindwa hadi kupumua. Baadaye nikawa ghafla nimebadilika hadi usoni, yani nikawa sijui mpaka mimi mwenyewe nikawa najiogopa, nasema mbona hii sio sura yangu? Mbona mimi sipo hivi? Lakini namshukuru sana Mungu. Nilikuwa kwa kakaangu Segerea ndio kwenyewe nilifikia. Dadangu alipokuja kunichukua akaniambia akasema hivi, naona umebadilika, twende kwenye maombi tu. Nikasema sawa. Lakini nilipofika siku ya kwanza hapa kanisani nilikuwa nagombana na roho kabisa, inaniambia utakufa utakufa, lakini nilikuwa namwambia Mungu sitakufa bali nitaishi. Ndio neno lililonikomboa mpaka leo nimesimama hapa.
Amen, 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 amen.
Maana muda mwingine nilikuwa nikianza kuomba nasema Mungu nisaidie, hata maombi nilikuwa siyajui, hata nikienda kwenye biashara yangu nilikuwa nikiomba tu Mungu nisaidie basi naondoka. Hata maombi nilikuwa sijui. Yaani Mungu amenikomboa kiroho na kimwili pia, vyote ameniimarisha kwa pamoja.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Mungu ni mwema jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama familia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu ametenda matendo makuu sana sana.
Sana sana.
Mimi nilikuwa najiona mtu wa kawaida sana katika dunia hii. Kumbe Mungu aliweka kitu ndani yangu kwa ajili ya kukomboa familia yangu.
Kabisa kabisa.
Mimi nilikuwa najichukulia kawaida sana sana. Kuna kipindi alinipigia simu akaniambia mdogo wako anaumwa sana. Mama akaniambia mdogo wako ana pressure inafika 237. Nikamwambia mama, mbona umri wake ni mdogo? Kwa nini ana pressure kubwa? Hii pressure tatu wazima haiwapati, mbona hiyo pressure ya kipepo? Alikuja rafiki yangu nyumbani, nilikuwa nafanya usafi. Nikakaa naona jeneza lake. Kila nikikaa naona jeneza, nikasema hapana. Nikaingia ndani kwenye maombi. Nikakemea ile roho ya mauti, nikakemea. Usiku nikalala, akaja mdada, tukagombana sana usiku. Nikajikuta nagombana, namwambia the name of Jesus, fire. Fire. Akaja mbaba akamsaidia. Katika ile kumsaidia wote wakawachali. Baadaye nikamshirikisha Franki na Monica, wote tunakaa nao jirani. Nikamwambia mbona naona roho ya mauti kwa mdogo wangu. Tukaanza maombi ile saa 4 mpaka saa 6, siku nyingine saa 7. Tukawa tunakemea tunavunja ile roho ya mauti. Baadaye baba akaniambia kwa nini usije nyumbani, wewe karibu. Baba yetu naye tunamshukuru Mungu ni muombaji. Tufika nyumbani tukawa tumeomba, nimekaa nyumbani miezi miwili. Mtoto hata shule nikawa nimemwachisha kwa muda. Tulipofika nyumbani tumeomba. Mimi nikaacha naendelea vizuri. Lakini walienda kwa mtumishi mmoja anaitwa Nabii Atu. Yule mtumishi anatumia mafuta na maji. Nikamwambia mbona huko mnakoenda roho yangu inaniambia sio sehemu salama. Wakaniambia hapana. Wameenda kula, wameenda kumenda, wameenda kutafuta matatizo juu ya matatizo. Mimi nimekaa huku mama ananiambia mdogo wako tena halali. Siku kucha miguu inawaka moto. Halali kabisa halali. Nikamwambia mama unafanyaje? Alafu uko peke yako. Kama vipi ongea na kaka umlete huku. Baadaye kaka akaambia hii hali story. Mama ngoja tumchukue. Walipomchukua mimi naenda kwa kaka. Kila nikimwangalia kama aliyoko kwenye friji.
Alikuwa ni mauti kabisa. Yaani kama mtu aliyekaa kwenye friji ndio alivyokuwa.
Nikamwambia mbona hii mauti inayotembea. Lakini nikajitia nguvu katika Bwana, nikamwambia sitomwambia chochote. Kwa sababu nikimwambia atakata tamaa. Nikamwambia Yesu wewe wa Nazareti, hebu jidhihirishe juu ya udani. Jamani huyu hajanifuata mimi, alinifuata mimi wa kiume. Lakini watu wakija nyumbani wananiambia hapana, huyu ni mama yangu.
Huyu ni mdogo sana.
Wasiojua mama wanajua huyu ni mama yangu. Nikamwambia hapana, wewe shetani umemtesa vya kutosha.
Sana.
Kwa kakaangu kule hawajaokoka. Alafu ikaonekana kwa kaka kuna mlango usiku halali. Baadaye nikamwambia kaka, haijalishi. Yaani Yesu ni muhimu kuliko chochote.
Sana.
Sio chakula wala nini. Wala kalala na njaa, lakini akakutana sehemu sahihi akamkuta Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Nikambeba nikaja naye huku Kigamboni. Roho Bwana akaniambia mpeleke
Mimi nitaenda.
Mm.
So unajua katika hali ya binadamu kuna muda inaingia.
Ndio.
Alivyomleta siku naambia mama Kasi, Makasi akaniambia nina kazi. Nikamwambia Bwana Yesu nipe kibali.
Mm.
Yule mtumishi simjui, lakini tunaomba kibali, tukifika pale atuhudumie.
Mm.
Kweli tumeingia mahali hapa nikakuta mtumishi jinsi ilivyokuwa anawaza sivyo alivyo.
Mm.
Anapokea kila mtu, anasaidia kila mtu.
Mm.
Sisi nyumbani tulikuwa na maombi kila siku usiku mpaka saa 7.
Mm.
Alikuwa anatapika tu, anatapika, anatapika, anatapika. Siku moja likalipuka, likataka kuongea, alikuongea. Nikamwambia tulivyofika hapa baba naye akamwombea, akamwombea. Siku ndo tunashangaa limelipuka, naambia mimi ni Mama Ima. Huyo Mama Ima, huyo mdogo wangu alikuwa na tabia.
Mm.
Yaani naona ndio hizo roho zilikuwa zinampelekesha. Anaweza kukuamini wewe kuliko ndugu yako.
Mm.
Wale walioamini ndio waliomgeuza hivi.
Mm.
Ndio waliomfanya na kumharibu.
Mm. Kweli.
Akaambia niliona ana pesa nyingi, nikaamua nimchukue, nikataka nimfanyie mfukuzi.
Mm. Mm.
Siku hiyo sisi tukabaki tunashangaa, sisi tunajua tunakaa na Suzi, kumbe tunakaa na roho tofauti kabisa.
Mm. Aliongea yote yote.
Yeye yuko huko anafanya mambo ya ajabu, anabeba mikao huko analimisha.
Mm.
Anaambia dada, ile gauni ulionipa ile imechanika chanika chanika.
Mm.
Naambia ninunulieni nguo, mimi nahesabu tu hela. Mguu umeoza, basi nitibieni, wanitibii.
Mm.
Wanachukua lenzi, mlenzi si mnaujua.
Mm.
Wanaingiza masikioni, wanachukua masikio yake.
Mm.
Akasikia elewi kitu. Lakini siku hiyo amepata, tunashukuru Mungu kakombolewa katika madhabahu.
Amen. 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 Amen.
Tunajua sababu ya kumshukuru Mungu, tulicho nacho wala hakifai.
Mm. Mm.
Maana Mungu aliyoyatenda ni makuu zaidi.
Makubwa, makubwa sana
Mungu katenda mambo makuu sana. Ninajua Mungu ana kusudi na uhai wake.
kabisa kabisa kabisa.
Anataka akamtumikie. Haleluya.
Amen. Amen.
Huyu ni mama yetu mdogo.
Huyu ni mama yenu mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naishukuru sana hii madhabahu kwa sababu mwanangu nilivyokuwa nimemwacha ni tofauti na jinsi ninavyomuona siku ya leo.
Mm. Ndio.
Yaani naamini ya kwamba kweli kuna makanisa kweli yana muujiza.
Mm.
Ninakushukuru sana mchungaji pamoja na waumini wako.
Mm. Mm.
Mwanangu sisi tushamkatia tamaa.
Mm.
Lakini jinsi ninavyomuona leo sio kawaida.
Mm.
Mimi ni Muislamu lakini nikasema ni lazima nihudumie hii ibada ya leo.
Kabisa. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kuona muujiza wa Mungu jinsi alivyotenda kwa mwanangu.
Amen.
Ndivyo ilivyo mchungaji, nakushukuru sana.
Amina.
Na madhabahu yako naishukuru sana.
Amina.
Hata hivyo pia nitatangaza kwamba jana kuna kanisa japo ni dogo lakini la mambo ya maajabu.
Amen. Amen. Amen.
Hapa sio mbali. Ni nauli ndogo sana kuja kufika hapa.
Mm. Nakaa Yombo.
Nakaa hiyo.
Mm.
Nitajitahidi kuja kwa sababu Mungu yuko mahali popote.
Amina. Kabisa.
Kama ameweza kumtendea hivi mwanangu, sio ni shida na mimi.
Eh. Amen. Amen. Mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu. Haleluya. Haleluya. Amen.
Nawashukuruni sana kwa maombi yenu na naomba muendelee kutuhudumia kwa sababu sisi wote tuna matatizo mengi sana katika familia yetu, lakini sisi peke yetu sisi hatutoweza.
Mm. Amina. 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 Amina.
Asanteni sana.
Karibu sana mama hapa.
Asante.
Hapa hatubagui mtu wa dini wala kabila wala lugha. Kabisa.
Asante, nashukuru sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Yeah. Okay.
Jamani, hao wote ni familia, wamemsindikiza ndugu yao.
Yeah. Na mimi pia ni mmojawapo wa familia ya Mwampamba.
Mm.
Tunamshukuru Mungu kwa mambo aliyoyatenda.
Kabisa. Mm.
Huyo alikuwa na sura kama ya Remmy Ongala. Alikuwa na sura kama ya Remmy Ongala. Nilipomuona mimi siku ya kwanza niliogopa.
Hivi mnamjua Remmy Ongala au mnasikia tu?
Watu wanaomjua wanaelewa.
Wengi hawamjui.
Au bibi Kidude. Alikuwa anatisha kama mtu wa miaka 80,
Mingi.
90. Lakini ni binti mdogo hajafika hata miaka 30.
Sana sana. Walimvisha.
Walimweka kuwa misukule.
Waliongea yote.
Walikuwa wanakula nyama za mbwa.
Viumbwa vitoto.
Anabeba mizigo.
Mm.
Yaani anaagizwa kwenda kufanya mambo ya ajabu.
Mm.
Lakini Mungu ni mwaminifu, amempigania.
Sana sana sana.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Tunamrudishia Yesu.
Hatuna cha kuzungumza zaidi ila Mungu ni mwaminifu.
Ndio. Amina.
Alipotufikisha hakika yeye ni Ebeneza.
Amen.
Amen. Mbarikiwe sana jamani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yep. Amen. Sogea hivi.
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa Jumapili
Hii ni Jumapili ya tatu nadhani kufika mahali hapa. Baada ya kumaliza shule nilipokuja huku nilipata kazi huku Kigamboni Vijiweni. Sasa mdogo wangu akaniambia hivi, kuna mtumishi wa Mungu tumempata, yaani huyo mtumishi wa Mungu ana maono sana. Njoo na wewe nikuombewe. Basi mimi nikawa nimeenda kwa mtumishi. Nilipoenda kwa huyo mtumishi akawa ananiambia kila kitu changu. Alipokuwa ananiambia kila kitu changu, basi akaniombea, akaniombea, akaniombea.
Manabii hao.
Mimi nikawa nasema mbona huyu mtumishi hatumii neno la Mungu?
Safi.
Basi nilivyokuwa na hayo maswali, yani mamangu alikuwa ana huduma pale nyumbani, watu wanakuja anawaombea, lakini yule mtumishi akawa ameharibu. Akawa amefika pale nyumbani Majoe, akaanza kwa yani alikuja kama amekuja kuombewa. Baada ya hapo yeye ndo akaiteka madhabahu, akawateka fahamu wote kuanzia mama, mdogo wangu na watu wote walikuwa wanakuja nyumbani kuombewa. Basi mimi nikawa akiniombea naona yani napata ukakasi, kwa nini huyu hatumii neno? Anaona tu ananiambia ndio mambo yangu, lakini mbona hatumii neno? Basi sasa hiyo siku nilipoenda kuombewa ilikuwa Jumamosi hiyo. Nikamwambia unaona nini? Yaani wewe ukimwambia tu unaona nini, anakuambia naona hivi na hivi na hivi mbele yako. Sasa nikamwambia unaona nini mbele yangu? Akaniambia tarehe 18 na tarehe 24 una safari. Safari ya wapi? Safari ya nchi za nje. Basi nikawa nasubiri hiyo safari.
Safari za Ulaya.
Tarehe 18 ilipofika, nikamwambia mbona hakijatokea kitu chochote? Badala yake kuna mama alifariki ambaye huyo mama naye alikuwa anakuja kwenye maombi. Nikasema mbona leo tarehe 18 kuna msiba umetokea, ni safari gani hizo? Basi ikafika tarehe 19 nikamwambia mbona hakuna maandalizi yoyote? Akaniambia hiyo safari ya tarehe 24 bado ipo. Basi mimi nikasema hivi, neno la Mungu linasema wale uliowachagua kumpoteza hata mmoja. Nikasema mimi Jumapili siendi kanisani nakoenda, wala siendi kwenye maombi. Na wala sijui kanisa ninaloenda. Nitatoka hapa nimefunga, natembea barabarani. Nitakaloliona kanisa ndio hilo hilo nitaingia. Basi hiyo Jumapili ikafika nikafunga, nilipofunga nikapita hapa barabarani, nikasema mbona hapa kuna kanisa, kwa nini nisiingie? Nikaingia nikasali. Niliposali nikasikia sauti inaniambia ondoka, ondoka. Nikasema mimi siondoki, sijamfuata mtu, nimemfuata Mungu.
Safi kabisa.
Nikabaki. Nilipobaki mpaka ibada imeisha, nikaombea, mapepo yakalipuka. Baada ya hapo Jumatatu asubuhi naenda kazini, wakati wa kurudi sasa nikampigia simu yule mtumishi, nikamwambia mimi sijaja kwenye maombi leo kwa sababu jana ile Jumapili nimechelewa kurudi kanisani, kwa hiyo sikupata nafasi. Akaniambia yani ulipoenda huko nguvu zako za kiroho zimeshuka, nguvu zako za kiroho zimeshuka kabisa, inabidi urudi tena nikuombee.
Akupe mapepo mengine.
Nikasema hivi, nikakata simu nikamblock, nilipomblock nikasema hapo hapo ambapo nguvu zimeshuka nitaenda hapo hapo.
Safi kabisa.
Jumapili iliyokuja nikaja tena kanisani. Nilipokuja kanisani mapepo yakalipuka tena. Nilipoongea na mama Jumatatu yake, mama akaniambia yule mtumishi kanipigia simu analia, anasema mimi namtangazia yeye ni mchawi.
Unaona? Unaona?
Nikasema mimi sijamtangaza, mimi nilishamblock, lakini Yesu ndo amemtangaza, amemuumbua.
Safi kabisa.
Maana alikuwa anaharibu watumishi wa Mungu, anaharibu makanisa, kila sehemu anaenda makanisa mbalimbali, anaharibu, anamfanya yeye kiongozi, watu hawamjui. Lakini Yesu imefika wakati ameamua kumuumbua mwenyewe, mimi sijamtangaza.
Safi kabisa. Safi.
Basi wakati anawafanyia maombi nyumbani, akawa amemchukulia mdogo wangu duka, alikuwa na duka sokoni Mabibo, lakini baada ya maombi huwa anakuja huku kwenye maombi ya mkesha yanahudhuriaga. Ilikuwa wiki hii mama akanipigia simu akaniambia yule mtumishi anasema mimi namtangazia kwamba kamnyang'anya duka mdogo wako na amelirudisha. Na mdogo wangu alikuwa anatakiwa aajiriwe, yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa amwajiri mwenye hiyo nafasi alikuwa ameshikilia, ameachia hiyo nafasi na ameondolewa.
Safi kabisa.
Sasa hivi sio mtu huyo tena, kwa hiyo amewekwa mtu mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Safi. Ndio tujifunze sisi tunaopenda manabii. Tumeona watu wawili hapa wameongelea kwa habari ya hao watu. Hao watu sio wanaangamiza sana. Hapo walioletwa na Mungu kwa kutoka huko kwa manabii. Yaani akalala Mungu akamwonyesha, kumbe baba, nijua mmemaliza. Hapo walioletwa na Mungu wakitokea huko kwenye madhabahu hizo zinazoitwa za mitume na manabii ni wengi. Na si mimi nimewaita, yaani anasema nililala Mungu akanionyesha, Mungu akaniongoza, Mungu akaniambia nenda mahala fulani. Kwa hiyo tujiangalie, angalia mtu anateka fahamu, anakuwekea mapepo, alafu anakuambia unamtangazia mchawi. Na kweli huyu binti siku ya kwanza nilikuwa nahubiri, nafikiri nahubiri tu akalipuka. Hata saa ya maombi bado alikaa maeneo haya, mnakumbuka kama mnakumbuka. Kumbe anatoka kwenye madhabahu za mafunuo. Sehemu yoyote ukiona hawatumii neno la Mungu au wanalitumia lakini wanaviambatanishi, hilo eneo kimbia kama nyoka. Hata huyu binti huyu ambaye tulimwona kama bibi au mababu, mapepo yaliongea kwamba huyu dadake alienda kule akaomba akapona na akaanza kufanya biashara kabisa kama miezi mitatu, lakini walimpeleka kwa mama mmoja. Mapepo yale anasema yule mama ni mchawi, wakampeleka pale akamfunga funga tena, lakini anaitwa nabii. Na walipoona ameletwa huku, yule mama akapiga simu kwa baba yake huyu kwamba nipeni 300,000 mtoto wenu atapona. Naona eh? Kwa hiyo hao majamaa ni wa kuangalia sana, maana nyinyi mna masikio yasiyokuwa na usikivu. Mtu anayeambatanisha vitu muogope kama ukoma. Maana maombi bila maji, maombi bila vitambaa, bila chumvi, sijui bila mafuta, bado hajakuombea. Na neno la Mungu analigusagusa tu, au muwaogope. Wanawajazia roho afu baadaye unakuwa umekamatwa. Huyu asingefunga na kusema natembea tu, Mungu unipeleke mahala pako, asingeingia hapo. Maana zile pepo zisinge, ndio maana alipoingia zikawa zinamwambia ondoka, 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 ondoka. Saa ya mahubiri nakumbuka lilipuka siku moja. Nikawa nahubiri tu, kalipuka, nikasema pelekeni nyuma kule. Karibu kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu amenitendea. Namshukuru kwa maana amenitangulia katika masomo yangu ya degree. Mwaka wa kwanza nilioanza mwezi wa 10 mwaka jana mpaka nimemaliza mwezi wa 7 tarehe 6. Ni kweli Mungu ni mwema kwa sababu wakati naanza mwaka wangu wa kwanza mwezi wa 10 nilikuwa kuna pesa ya kulipa kama 1,050,000. Nilikuwa sina, na pia cheti nilikuwa sina cha form 4. Kwa nilikuwa nimetoka nako kwa ananidai kama 1,800,000. Kwa nikabidi nisitishe masomo, lakini nikamwambia Mungu, kwa kuwa unaweza na unatosha, umenitangulia tangu form 1, form 2 mpaka form 6 nikamaliza nikafaulu vizuri, niambie utaniwezesha kufika tena kuanza mwaka wangu wa kwanza wa degree yangu. Nikamshukuru kwa sababu sijui ilikuwaje. Nikaona tu mama amepata sehemu yeye akaniambia Meshaki, kwa kuwa umeanza bora tukope, lakini uanze masomo tutalipa tu huko mbele. Namshukuru Mungu ni pia niliomba mkopo nikapata, nikaanza masomo japo nilikuwa nimesimama, wenzangu wanaendelea na masomo. Nikaja kuanza mwishoni kabisa wa semester ya kwanza, nikasoma tu wiki mbili wakatangaza mtihani. Nilikuwa na mashaka sana, lakini Mungu kwenye ile hofu nikamwambia Mungu nitangulie, kwa sababu sikutaka kuacha kusoma, lakini tu ni mambo yalitokea. Namshukuru Mungu alinitangulia, japo nilikuwa nasongwa na magonjwa mengi, kuumwa sana, na hata katika mtihani wangu wa semester ya pili mwaka wa kwanza niliumwa katikati ya mtihani. Nikawa naumwa na tumbo, nikitaka kusoma tumbo linazidi kuuma. Nikitaka kusoma tumbo linazidi kuuma. Sasa nikajiuliza ni hali ya kawaida, lakini kikaniambia nije kwenye maombi ile ibada za katikati. Muda mwingine nashindwa kuomba, nabaki tu nyumbani naambia Mungu nikumbuke, nikumbuke. Siku moja nikapata nguvu kuja kuomba. Mchungaji akawa anasema ombeni, akawa anasema kuhusu kufungua vifungo vya elimu. Nikawa nimekaa nikaambiwa ombea madhabahu za nyumbani kwenu, kwa sababu kule watu wengi hawajavuka kwenda level ambao umefikia wewe. Na kweli upande wa baba yangu alivuka, yani kwa familia ya mzee wangu, mimi ndio wa kwanza kufika form 6 na wa kwanza kuanza chuo. Kwa nikamwambia Mungu yani zidi kunitetea, maana sio kwa akili zangu. Na kweli nikaomba, kuna marafiki ambao nilikuwa nimejenga nao urafiki kule mwaka wa kwanza, lakini nikaambiwa hao wengine wanakufanyaje, wanakunyonya. Kwa hiyo jitahidi jitenge nao. Na kweli nikajitenga nao, ni Mungu akazidi kunifungua. Kwa hiyo namshukuru kwa sababu si kwa akili zangu, nimeanza mwaka salama wa kwanza wa degree mpaka nimemaliza. Namshukuru kwa maana si kwa akili zangu, ni kwa neema yake.
Amen. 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 Naona marafiki tunaosoma nao wengi wana macho ya kipepo. Kwa lazima unapookoka mwambie Mungu nipe rafiki aliye sahihi. Anafikiri ni marafiki wazuri, kumbe ndo hao wanamnyonya nguvu. Unaona, anakuja kwenye maombi na Mungu anamuongoza, ananiongoza mimi niombee vifungo vya elimu. Tunaingia kwenye maombi, anaambiwa kifungo kipo kwenye ukoo wenu, piga madhabahu za familia ambao hakuna kwenye familia aliyevuka level hii uliofika wewe.
Mungu ni mwaminifu sana, tunaona anatetea watu. Bwana asifiwe sana. Sasa kidogo niongelee kabla hatujaombea, niongelee kwa habari ya huyu ili iwe fundisho kwa wengine. Amina. Huyu mapepo, sio mapepo, nafsi. Kwa sababu juzi tumemwombea ndo wakasema tunarudisha sasa sura yake. Nafsi ikawa inasema, mimi nikawa nasema wewe nimekuombea juzi, mlisema tunatoka, mmerudi tena. Wakasema mchungaji, mimi ni nafsi naishi humu, nina miaka 3 nakaa ndani ya huu mwili. Huyu mwenyewe hayuko hapa. Huyu mwenyewe nimemweka kwenye store yangu ya mkaa, anauza mkaa, anabeba magunia, lakini hii mikono unaiona imekunja kunja, namlimisha kwenye mashamba ya Wasafwa. Alitaja sijui eneo gani Mbeya kule. Kibwetere, wewe ulikuwepo, huyu alikuwepo. Kibwetere kwa Wasafwa. Kwa hii mikono mchungaji naelimisha, lakini juzi wewe wamemleta hapa, umeua mganga wetu ambaye ndo alinipa huyu. Lile somo mnakumbuka kwamba wananunua wanaweka. Kwa hiyo ndo tuliliona tukaangaliana usoni, tukasema jamaa mnakumbuka somo letu? Kwa hiyo akasema mimi nataka nimrudishe mwenyewe arudi kwenye mwili wake, alafu mimi natoka. Naomba usiniue, mimi natoka, ili yeye ukiniua mimi nani atamleta? Kwa hiyo nikamwambia kwa muda gani? Akasema nipe dakika 5 namrudisha. Akaanza kusema utaona hata ngozi yake itarudi kwa sababu huu sio mwili wake, huyu ni mdogo sana. Wewe ni nani? Akasema mimi ni Mama Ima. Huyu mtoto ana nguvu ya biashara, alikuwa na uwezo wa kuuza ndoo 30, ndoo sijui za nini, za maziwa, ndoo 30 kwa siku moja. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kupata faida nyingi. Nikawa namwekea hela zake, akawa anatoa 10 10, ananiletea 10 10. Nikaona wivu, nikasema huyu nikimpata biashara zangu zitaenda. Kwa hiyo nikaenda kwa mganga akanipa huyu, yani walichukua nafsi akaenda kuitumikisha kwenye lile banda la mkaa. Kwa hiyo anasema nilipoona vile juzi umemua yule mganga. Kwa hiyo mimi niko hapa Dar es Salaam na kutafuta wiki yote mchungaji, sikuoni. Nilikuwa nataka nikuue jana, leo wakati anakuja kanisani ile nafsi inaongea. Anakuja kanisani niligeuka mtu mbele yake nikamwambia wewe ni mwenyeji? Hakuniangalia usoni, akaniambia mimi sio mwenyeji. Angeniangalia tu usoni ningemua pale. Akanipita, akawa anakuja huku kanisani. Basi tumeshindwa kwa sababu mganga ameshakufa, unamrudisha. Nipe dakika 5. Kwa hiyo tukamwambia haya, tunakupa hizo dakika 5. Dakika 5 zile akawa amekaa kimya, anatoa toa hivi, anatoa toa hivi, anatoa toa hivi. Akatoa toa vitu vingi, baadaye akasema anarudi, mtamwona anabadilika, anarudi mwenyewe. Kweli muda mfupi na mbona urudi au unatudanganya? Akasema natoa memory yangu kwa sababu chochote kilichokuwa kinaendelea hapa ni sisi. Natoa memory yake. Wale mliokuwa tunamwombea mnakumbuka. Akatoa ile memory. Aliporudi yeye akaanza kushangaa, niko wapi? Hapa wapi? Mamangu yuko wapi? Mtoto wangu fulani yuko wapi? Mimi naitwa, anaanza kuambia yani ni mwingine. Anaanza kuuliza hizi nguo nilizovaa za nani? Hapa ni nani? Nyinyi wale wale watesaji au nyinyi watu wema? Nikamwambia sisi ni watu wema. Maana kule nilikokuwa nilikuwa nateswa, nilikuwa nalishwa nyama za mbwa, vimbwa vitoto, nilikuwa nabeba mkaa. Anasema unaona humu? Anatuonyesha, unaona humu? Nabeba mikaa, nabeba magogo, natumikishwa. Nikiwaambia nataka kutoka, wananikataza. Nikiwaambia nataka kutoka, wananiambia rudi, ukitoka sisi tutaadhirika. Sasa huku ni wapi? Naambia huku Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi sijaenda Dar es Salaam. Anasema mimi nakaa Uyole, napanda bajaji kufika nyumbani kwetu. Dar es Salaam mimi nimekuja, Dar es Salaam mimi nilikuja mwaka fulani. Kaambia upo Dar es Salaam wewe ulikuwa na mimi siumwi, mimi nilikuwa kwenye kibanda cha mkaa. Umekujaje hapa? Nasema nimesikia mnaniita njoo, njoo. Wamekuja watu wamenichukua wameniacha hapa mlangoni. Nyinyi hamjawaona hapa mlangoni. Yaani tukaona lile somo nililofundishwa la shetani anaiba lote hilo hapo. Kwa hiyo jamani, haya mambo tunapojifunza ndivyo. Huyu dada amerudishwa juzi. Akasema kuna watu wamenileta wameniacha hapa, nyinyi hamjaniona. Tukamwambia sasa ngoja tumpigie dadako. Utamwona dadako. Dadangu gani? Wa Dar es Salaam. Ah, Dar es Salaam anaishi fulani, namtaja. Tukamwambia tunamuita. Ndio tukampigia simu dadake akaa. Tukamwambia msikilize ndugu yako amerudishwa. Kwa hiyo Biblia anaposema watu hao ni watu walioibiwa, wala hapana aokoaye wala hapana asemaye rudisha, wanaibiwa kweli. Miaka 3 linaishi lidudu lidudu tu ndani. Miaka 3. Anasema nafsi ilikuwa wapi? Kwenye kibanda cha mkaa. Anasema mimi kule napanga hela nyingi, yani nahesabu hela. Akija huyo mganga amefunga kitambaa kibweda cheusi na joo jekundu, ananichoma hapa, ananichoma chui, namwambia wewe baba, wewe mimi nakukosea nini? Nakukosea nini mimi? Mbona sijawahi kugombana na watu?
Ananichoma, ananitesa, ananitesa. Ndio Mungu alimuua. Maombi ya siku ya kwanza tu Mungu kamkatilia mbali yake. Anasema simuoni yule dada tena, sijamuona juzi, sijamuona jana, sijamuona na leo. Alafu wamenileta. Kwa hiyo haya mambo ndivyo yalivyo. Wokovu ni kwa faida yako mwenyewe. Unamfaidisha mtu ni kwa faida ya nani? Yako mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Sifa na utukufu tunamrudishia Yesu. Hebu tumpe tena utukufu. Kwa hiyo naomba nyinyi mliokuja kushukuru